Asante sana Raymond kutoka hapo studio hapa wilayani Handeni. Kama unavyoona nyuma yangu, wanajeshi wa Jeshi la Wananchi bado wanaendelea na kazi ya ujenzi wa daraja la dharura, lakini kwa mujibu wa kiongozi wa jeshi ambaye amekuja kusimamia zoezi hili, anasema kwamba tayari limeshafanyika kwa asilimia 70. Kwa hiyo Mungu akijalia, kwenye majira ya saa 10 basi magari yataanza kupita katika eneo hili ili wananchi waendelee na safari zao. Na wananchi wenyewe wapo hapa wanasaidia kazi ndogo ndogo, na wanasema kwamba hawataondoka katika eneo hili mpaka pale watakapohakikisha daraja limekamilika na wanaanza kupita. Lakini vile vile mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe pamoja na mbunge wa jimbo hili la Handeni vijijini Omar Kigoda na wenyewe wako hapa toka asubuhi katika kuhakikisha kwamba wanasaidia kazi katika eneo hili ili kazi iweze kumalizika kwa haraka.
Hii daraja kama isingekuwa jeshi tungeweza kutumia zaidi ya mwezi mmoja, lakini unaona sasa hapa ndani ya saa hii ni masaa hizi karibia 27 hivi tumefikia hatua hii. Kwa hiyo baada ya muda mchache, tuseme baada ya masaa 4 hivi, kazi itakuwa imekwisha kwisha kabisa kabisa. Tulikuwa na changamoto tu moja kutokana na maeneo yetu ya vijijini haya kwamba sehemu ya kutoa mawe ilikuwa inatusumbua. Maana ni sehemu ambayo wenzetu wana mila zao, sehemu za pale Sindeni wana mila zao, mila unajua na sisi tunaheshimu mila. Na kwa kawaida ukitaka kuchukua mawe ya chini lazima mheshimu mtu ambaye yuko juu ya ile space. Yaani wanasema ile eneo la juu pale vile. Sasa kuna wazee pale ambao walikuwa wanasema kwamba hiyo ni eneo lao, na sisi kama serikali tumewasikiliza, tumekubaliana na mila zao, tumezungumza nao, wametuelewa. Kwa hiyo kuanzia jana jioni mawe yanapatikana ya kutosha. Tunataka tupate mawe kutoka karibu. Maana kabla ya kupata mawe hapa ilikuwa tuwe mbali sana kule Sua, mbali sana.